Kutupa fedha hizi na kutambua umuhimu wa wafanyabiashara wadogo kwa ajili ya kuwaboreshea miundombinu yao. Lakini pia tumshukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson, kwa sababu naye amekuwa bega kwa bega kufuatilia fedha hizi hadi hapa tulipofanikiwa kuzipata. Kwa hiyo katika kikao hiki nilikuwa nataka kuwapa taarifa kwamba fedha hizi tumezipata, tumepata shilingi milioni 540 na miundombinu ambayo tulikubaliana kujenga ni ile ile tuliyokuwa tumekubaliana kwa mara ya kwanza kwamba tutajenga nini kupitia fedha hizo. Lakini nimeona tuje tukumbushane kwa sababu kuna kamuda kidogo kamepita, kuna watu pia wanaweza kuta wamesahau labda fedha hizo zilikuwa kwa ajili ya kitu gani. Kwanza kabisa tulikuwa tunataka tujenge mabanda ya vivuli, sheds. Kulikuwa kuna eneo la mitumba kama mnakumbuka, lakini kulikuwa kuna kuboresha barabara ya kuingia na kutoka daladala, tutaweka pavement pamoja na vifusi. Lakini pia kulikuwa kuna kujenga mifereji, kwa sababu nyinyi wenyewe mnatambua kwamba pale huwa panajaa maji kwenye ile eneo letu, kuna kujenga mifereji. Lakini pia kulikuwa kuna kuweka zile taa kubwa 12 za sola. Lakini katika ujenzi huu pia itaongezeka ujenzi wa ofisi ya Shiuma pamoja na ofisi za soko. Ile compound itakuwa ni moja ya ofisi, mchoro tumepata kutoka serikali kuu, na kama mnavyofahamu kwamba Mheshimiwa Rais alituma shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi, lakini zinazobaki maanake tutaongezea ili ofisi iweze kukamilika. Kwa hiyo siku ya leo nilikuwa nataka tu kwanza niwape taarifa kwamba fedha hizi tumezipata, lakini la pili kuomba ushirikiano, kwa sababu sasa ndio tunaanza kwenda kutekeleza, kwa sababu kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6 fedha hizi tunatakiwa tuwe tumeshamaliza kuzitumia, na kwa sababu michakato yote tulishaifanya, sasa hivi tunahuisha tu ile michakato ambayo tulikuwa tumeshaifanya ili sasa utekelezaji ukaanze kufanyika. Wa kujenga shedi wakajenge, wa kujenga mifereji wakajenge, wa kuweka pavement wakaweke, lakini pia tukaanze pia na ujenzi wa ofisi. Kwa hiyo naomba sana ushirikiano wenu. Ninajua kwamba nyinyi muda wote mko sehemu ya site, kwa hiyo mtusaidie kama kuna changamoto yoyote ambayo inaendelea huko tujulishane. Wamachinga wetu ambao wametukimbia kwa sababu ya miundombinu mibovu katika lile eneo tuimalize ili waweze kurudi. Na sasa hivi tuna sababu ya kuambia jamani, yale maeneo ndio kwa mnasema yana changamoto, sasa tumeyafanyia marekebisho, tokeni barabarani, rudini kwenye eneo lenu, eneo ambalo Mheshimiwa Rais kwa kweli alilitoa kwa upendeleo mkubwa. Lile eneo ni potential, na mimi niwaombe sana wamachinga wa halmashauri ya jiji la Mbeya warudi kwenye lile eneo, wasije wakalichezea lile eneo. Eneo lile ni muhimu, wako wengi, watu wengi wanalitamani na wanajiuliza kwa nini machinga walipewa. Kwa hiyo mimi nadhani msitumie vibaya fursa hiyo, isije kaonekana baadaye pengine machinga mlihitaji eneo likachukuliwa kwa shughuli nyingine. Nendeni mkajae, na fursa nyingi zitaendelea kuja pale mahali. Kama ambavyo mnaona kuna barabara ile ya Vunja Bei nayo inatengenezwa, daladala zote zitakuwa zimejaa kule, lakini pia magari ya Chunya yako kule yanaenda kufanya biashara. Haya, kutakuwa na taa kubwa 12 za sola ambazo zitawafanya muweze kufanya biashara usiku na mchana. Kwa hiyo wale wote ambao wamekimbia, mimi nawaomba tu warudi, lakini baada ya kumaliza zoezi hili kwa kweli tutaingia mtaani kwa ajili ya kuwaondoa, na mimi sitegemei kutakuwa kuna malalamiko yoyote, kwa sababu hakutakuwa na sababu ya machinga yoyote kuendelea kubaki barabarani.
Kipekee niseme tunakushukuru Mheshimiwa Mkurugenzi, lakini pia nikupongeze sana kwa juhudi zako za kuirejesha fedha, kwa sababu pangekuwa na mabaya fedha isingerudi, lakini naamini kwamba kila kitu kimekwenda sawa na ndio maana fedha imerudi. Mimi niahidi tu kwamba kama kiongozi wa shirikisho kimkoa tutatoa ushirikiano 100% kama vile ambavyo toka mwanzo tulikuwa bega kwa bega. Lakini pia mimi wazo langu tu ningekuomba kwamba kidogo kwa muda mtu harakishie kama ambavyo umepanga, lakini naamini kwa usimamizi wako litakwenda kama lilivyo.
Kwa niaba ya machinga wa soko la Old Airport ni kushukuru Mheshimiwa Mkurugenzi kwa kutupambania mpaka hizo fedha zimefika. Pia nikupongeze kwa uvumilivu, umetuvumilia, yalipita mengi yalizungumzwa, sisi binadamu tuna mapungufu, lakini nakushukuru kwa moyo wa staa kama mama umetuvumilia.
Yameruka mengi mitandaoni kwamba mheshimiwa umekula hizo fedha, umekula, lakini kama kiongozi na star pia, kwa sababu hatuhitaji harakati. Tunapokuja kuomba kwako, tunakuja kwa barua, kwa vikao, tunashirikishana. Nimekuja hapa, nimetumwa na wamachinga niulize hizo fedha, wakasema bado hazijarudi. Nikawapa mrejesho, lakini baadhi ya watu wakasema mkurugenzi kala ile fedha. Kushukuru kwa uvumilivu, tunashukuru na imani na kuamini yataenda kufanyika kama alivyofanya mengi pale. Pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuturejeshea hizo fedha, nimshukuru mbunge wetu Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa kufuatilia na kushukuru pia. Asante sana.